Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale unatufuata. Siku ya leo tunapatikana katika kijiji ambayo kinaitwa Kianda. Ni mbali kidogo na Sebele. Kama unavyoona kijiji kwa sasa, kusema kweli wakaaji wa hapa wanateseka na mafuriko. Ukiangalia kabisa ni maji inatanda, yani kama vile ni wanaishi katikati ya maji. Sisi kama vile Tanganyika TV tumepata fursa ya kuja kuongea nao ili kujua wao wanaishi aje, kujua historia fupi ya hii kijiji. Anyway, mfuate mkubwa ambaye anasimamia kijiji hiki. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kiongozi,
Jambo sana.
labda kwa majina,
Mimi naitwa Ebake Olomwene.
labda watu wangependa kujua wewe ni nani katika hii kijiji.
Mimi ni nyumba kumi wa hii kijiji.
Tukielekea kwenye historia fupi, watu wangependa kujua kwa urefu historia ya hii kijiji na mpaka sasa.
Sawa sawa, kuanza historia ya mwingine kwa kifupi, ni mimi nitaanza kwenye tulianzia mpaka sasa hizi. Mimi nilianza kuja huku tangia vita Mobutu. Songa Mbele yaanza. Mimi Songa Mbele nilikutia niko na roa Sodoma na Gomora. Ava vita vikaingia, apre vita kuingia, sie kwanza batu wakasambaratika. Tukaenda kuchukua majamaa, tukakuja, tukafika Baraka. Kuanza Baraka tukaanza kuroa na mkwabo ya mzee huyu mwenye alikufaga, mzee Bashibilemba, hapa ndo tulianzaga nabo. Mbo tukaanza kuroa na mzee Seba, tukaroa na Seba, kuroa na Seba, tukafungua hiyo plage yenye itiwa Kianda. Tukafungua plage ya kuchua Kianda. Kapita wa kwanza yenye tulianzia naye mpaka kufungua, tulianza na mzee Anwa Ilango, ndo kapita wa kwanza wa hii mungini. Mimi nilikuwa conseiller wa Anwa Ilango avec na Toba Change, sekretari wetu alikuwa Ngutimia. Basi tukafanya kazi, kufanya ile kazi, apre tukafungua kijiji ya Kianda. Akukuwa mutu poske tulifungua Kianda tangia vita ya Songa Mbele, tukafungua Kianda ikaonekana kuwa Kianda. Apre wale watu wa kutoka Fizi, wachuuzi, wanani wakaanza teremuka Kianda. Apre pale tukakata mungini, ikakuwa mungini ya mzuri kabisa. Tangia zamani tulikuwa kuli chini, tulikuwa na bamzee Anwa, tulikuwa na bamzee ba mingi Kianda. Hivyo ndo Kianda ya kwanza tukianza na bamare, tulikuwa na basoda ba infanteri, si bote tulikuwa pale. Tukafungua Kianda kwa kweli kujulikana kwa mngini ya Kianda. Apre pale maji kakuja, tukatoka tukakuwa Kianda ya pili. Vile mimi niko conseiller pale, nikaingia mpaka Kianda ya pili. Kianda ya pili tena tukavurugwa na mai, tukaingia Kianda ya tatu. Hivyo hivyo ni mai. Hivyo tushakuwa na kapita. Kapita wa pili alikuwa anamuita Nkubaya, ndio alikuwa kapita wa pili. Mwenye anaangalia chini yake alikuwa Kiza Balenga, ndio mwenye alikuwa chini ya kapita Nkubaya. Sekretari alikuwa Baba Erike, na ba conseiller bote balikuwa pale. Ava maji katoka tena kakuja, tukakimbilia Kianda ya tatu. Kianda ya tatu ikafika tena mai. Kufika Kianda ya tatu, mwenye alikuwa kapita muhimu mwingine ya tatu alikuwa mtoto wa Anwa Bak. Ba conseiller yake balikuwa mzee Apamba na ashakuwa Sebesi, sijui jina lake hapo na msahau nani, Kitubule. Bote ndio balikuwa ba conseiller ya tatu kusia kutoka maji ya Kianda. Si kufika hapa, si bote tulikuwa mwile mada ya kutumika. Mimi kwa kweli nilitumika sana mwi Kianda mpaka hivi niko hapa mio jina lake. Kufika hapa Tukaingia Kianda ya ine, ndio tuko nayo ni maji tu, maji katokea. Kapita wetu tuko naje hapa wanamwitaka Kiza Leblanc ndo jina lake, mwenye chiko chini yake ni Kapita Mbwanji, haiko na wafanyakazi yake. Sekretari wetu wa mungini ni Mameritie, mpaka hivi ndo sekretari wa hii mungini. Banyumba kumi ilikuwa mimi na mzee Apamba. Hivi tuko hapa mungini ya Kianda. Mungini ya Kianda iko na histori mingi sana kutokea juu ya mai, na mai ndo inafukuza mungini ya Kianda. Tangia zamani ilikuwa mungini mzuri, lakini watu wote walitoka juu ya mungini ya Kianda, lakini watu wangaliki na cha lazima tunaweza kalomba watu bafanye mchango au basaidiwe juu ya mungini ya Kianda, juu mpaka hivi maji ngaliki inaingia hivi kutoka Sebeli kufika Kianda ni maji, mungini yote kutembea ni maji, uwazi chimba hata wese uwanze fanya hata kitu chochote, maji manyumba yote ni maji. Kumbe cha lazima tunaomba kwa viongozi na wote wenyewe kuna kuja tuangalia hapa, ni histori ngumu sana juu ya Kianda. Juu tukisema Kianda, Kianda ishatia malalamiko mingi, kulomba misaada, kulomba juu ya wakaaji, kulomba juu ya nini, hakuna kitu kimoja. Na mimi mwenyewe nasema hapa, mimi ndo mkaaji wa Kianda, mimi ndo Ebake Olomwene, kapita wangu ino nilisema tena ni Kiza Leblanc, kapita mwenye ko chini ni Mbwanji, sekretari wa mungini ni Mama Heritier, mpaka yupo sasa hivi, na nyumba kumi wetu ni Apamba. Lakini nasema naomba msaada nyingi sana kwenye mji wa Kianda, juu mji wa Kianda yote ni maji. Hivyo historia ya Kianda tangia zamani, mimi nishafanya miaka 40 niko mkianda. Hakuna mwenye anaweza nishindia Kianda kuishi mkianda. Juu mimi najua historia ya Kianda tangia mwingine aba FDD bangalike banakuwa bapita Nkurunziza alifanya hapa, alikuwa hapa, tulikuwa na mzee Amando Kapita titulaire wa hii mwingine, na yeye ndo conseiller wa kwanza mui mwingine. Juu Pita Nkurunziza kutoka hapa kufika Burundi alipitia hapa hapa, ndio kifua siasa yake apita Nkurunziza, akatoka hapa akaenda kamata Burundi. Mimi niko naona na macho yangu. Kumbe cha lazima naomba wazee yoyote mwenye mkaaji yoyote mcho Kianda mumfanyie msaada juu wanarikiwa sana na maji ya Kianda.
Labda tuende kwe. Je, hapa kuna usalama kwa raia?
Usalama wa raia upo. Kianda akuwake uwizi, Kianda akuwake kingine chochote. Kianda ni usalama, usalama, usalama tu, ni maji, maji ndio yenyewe inafuruka Kianda. Kianda inaharibika na maji ya Kianda, usalama huko.
Vipi kuhusu kazi wa vijana wanajihusisha na kazi gani hapa?
Okay. Wa vijana, kazi ya wa vijana wa Kianda ni uvuvi. Wa vijana wa Kianda ni uvuvi, mpira ndo wa aji ya wavuvi wa garso wa Kianda. Wakilomba hiyo misaada, wakipata misaada mwingine itakuwa sawa.
Vipi kuhusu magonjwa mbalimbali, kwa sababu tukiangalia maji ni nyingi sana, watoto huwa hawapatiwi na magonjwa kipindupindu au namna gani?
Sawa, maji ya ugonjwa pindupindu huko sana. Juu maji ndio inaletaka ugonjwa. Inalomba misaada wasaidie watu juu ya ugonjwa kipindupindu pamoja na watoto pamoja na wakubwa. Hiyo tunalomba misaada ikuje kabisa kusaidia watu kwa kipindupindu ndio ugonjwa mbaya tuko nayo. Baridi iko mingi, magonjwa iko mingi, kia lazima tunaomba tusaidiwe.
Na shirika gani huwa mara nyingi inakuja kuwasaidia hapa?
Hapa tuyapata shirika kutusaidia juu ya ugonjwa. Hakuna kabisa. Watoto wanapata ugonjwa, tuyapata shirika, sitasema sema tushapata shirika ya kusaidia juu ya ugonjwa, hakuna.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Sasa asante sana kwa usikilivu wema.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.